E bana, mambo vipi? Karibu sana na mimi naitwa Muna Shwai. Of course nipo katika taifa la Kenya 254, jiji la Nairobi, wenyewe napenda kupaita Kanairo. E bana, moja kati ya kitu ambacho nimevutiwa sana kwa kiasi kikubwa katika taifa hili, uko urahisi mkubwa sana katika masuala mazima ya malipo, hususan ukinunua bidhaa unaweza ukatumia simu yako kulipia. Though nchi kama ya Tanzania, Uganda wanafanya hivyo, lakini hapa sasa matumizi haya yamekuwa ni mazuri kwa maana yamerahisishwa kweli kweli. Mfano, ukiingia katika daladala kwa maana ya huku wanaita matatu, pale nchini Uganda wanaita taxi. Ukiingia katika matatu hapa kutoka kituo A kuelekea kituo B, unaweza ukamlipa kondakta kupitia simu, kwa maana pap, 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 lipa namba hiyo, unaweka mambo. Lakini pia imeenda rahisi zaidi, imeenda chini kabisa hata kwa mama mboga, mama ambaye anauza mboga mtaani anakuuzia sukuma, unamlipia na simu, hata shilingi 3, shilingi 2, shilingi 5, namna hiyo. Lakini pia nimepata kuona utaratibu huu umewekwa kwa watu tofauti tofauti, hata wauza kahawa by the way, katika vijiwe mbalimbali unaweza ukalipia na simu. Kwa hiyo imekuwa rahisi, boda boda, mama ntilie, kahawa, lakini imeenda hivyo mpaka kwenye matumizi ya juu kabisa. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi kiasi kwamba watu au wapewa huduma hawa wanafurahia, kwa maana ya sisi tunatumia huduma hizi tunafurahia. Lakini pia nimeona ni rahisi na ni fikra pana kwa taifa husika, manake ukusanyaji wa mapato ule unakuwa ni mzuri zaidi na unakuwa ni rahisi, ni bomba namna ile pale. Niko na dada yangu hapa wa kumuita Tamara, yuko hapa. Tamara ni Mkenya bwana, by the way. Mambo vipi? Uko sawa eh? Ni kwa namna gani hiki kitu kimekuwa rahisi katika matumizi ya kulipia katika mitandao ama kulipia katika simu, ni kwa namna gani imerahisisha nini?
Kabisa. Kwanza naweza sema iko very convenient kulipia kila kitu kwenye umesema, na kwa sababu kama mimi sikumbuki siku ya mwisho nilibana na cash, eh? Yani noti ama coins ni kulipia kitu chochote, kwa sababu chochote nachotaka, yani it's just easy, ni convenient. Alafu pia ina ile security, unajua hata mtu akisema anakuja kupora, anakuja kupora nini na una pesa, kwa sababu unalipa kila kitu na na simu.
Na simu.
You know, it's very convenient. Wakati mwingine ukifanya shopping pia si lazima ati cash. Unajua kama kitambo ukitaka kwenda kufanya shopping kwa supermarket for example, lazima ungebebana na pesa ama nini ama uende physically ndio ulipie. Saa hizi supermarket yenyewe iko kwa simu, so waoda vitu zako walipia kwa simu, so imekuwa very very convenient.
Mimi nakushukuru sana.
Mm-hmm.
Asante sana. Unawashauri nini? Atoa ushauri kidogo. Unawashauri nini mataifa mengine jirani, mataifa ya Afrika Mashariki kwa maana ya Kenya, I mean Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, namna ambavyo inakuwa rahisi, kwa sababu wakati mwingine inarahisishia pia taifa kukusanya mapato namna ile pale, lakini wakati mwingine pia inamrahisishia mtu ambaye anatumia hii mitandao hususan.
Mm-hmm. Advice yangu kwa watu inaweza kuwa wa embrace hizo nchi zingine e-payments. By e-payments namaanisha kulipa vitu kwa simu, kutumia either whatever network you're using, unajua, kwa sababu number one tukiangalia kama side ya matatu, it's good for accountability. Unajua at the end of the day unajua pesa zipi, pesa ngapi zimekusanywa, pesa ngapi zimefanya nini, kushinda mtu akicollect cash. Ukiangalia hata kwa mahoteli, yani everywhere it's easy for wewe kuwa accountable ukitumia hizi vitu, na pia inakuwa rahisi kwa customer wako, na si kila saa mnasumbuana kwa umesema ni daladala, kila saa kutafuta change, kutafuta nini nini nini. This is just the way to go.
Shukrani sana.
Naam.
Asante sana. Anaitwa Tamara huyu bana, ni dada yangu nchini Kenya hapa, na yeye ndiyo mwenyeji wangu, kanikaribisha hapa tangu nifike mpaka leo hii niko hapa. Kwa hiyo nafurahia sana namna ambavyo taifa la Kenya wanavyochapa kazi hususan katika masuala haya, muktadha huu wa malipo kupitia simu. Shukrani sana. Nyuma ya kamera nilikuwa na Willy bwana, shout out kwa yeye, lakini pia nitoe shout out kwa wewe unayenitazama sasa hivi kupitia hiyo sehemu ambayo unanitazama. Shukrani sana.